Nimekuja na t-shirt yangu ya Taifa Star, lakini nikiwa nahamasisha Serengeti Boys. Kwa mtaniwia radhi kama kuna mtu hapendi Serengeti Boys basi anisamehe kwa nini nimevaa t-shirt. Lakini fulani unayo, kumbe rangi ya t-shirt yangu na majoo yenu havina tofauti. Kwa hiyo dalili tosha kwamba wote humu tunawatakia heri vijana wetu wa Serengeti Boys. Na tulikuwa na mechi, tuna mechi tatu. Mechi ya kwanza ambayo tumepoteza juzi, lakini tumebakiza mechi mbili. Na sisi ili tuingie kwenye kombe la dunia tunahitaji ushindi wa mechi mbili. Na wakikosea kidogo wa Nigeria wakatoana draw draw, sisi pia nafasi inazidi kuongezeka zaidi. Kwa mechi iliyobaki imebaki kati ya sisi na Uganda ambao ni kesho saa 11, na mechi ya pili iliyobaki ni sisi na Angola ambao ni siku ya Jumamosi saa 11. Wanitumie fursa hii kuomba wanabaraza na wananchi wa Ilala na mkoa wa Dar es Salaam, twendeni tukawape nguvu vijana wa Serengeti Boys. Uwezo wa kushinda wanao, walichopungukiwa ni wewe kwenye uwanja wa Mkapa. Wakikuona wakageuka kila upande, wanaona kuna ndugu zao wanashangilia, morali yao itaongezeka. Hata kama alikuwa anataka kukata tamaa, ataongeza nguvu na hatimaye tutapata matokeo. Faida ziko nyingi sana, waheshimiwa madiwani. Na juzi kwenye mechi yetu sisi na wenzetu wa Nigeria, baada ya ile mechi tayari wa Nigeria wawili wameshachukuliwa na timu ya Arsenal. Unaweza kaona ni jinsi gani mataifa ya magharibi yalivyotambua ya kwamba vipaji vya mpira viko Afrika, na kupitia AFCON wanaamini wanaweza kuwapata vijana wazuri. Sasa kuwachukua vijana kama wale, na sisi tungetamani mashindano haya yakija kuisha, angalau tuna vijana watatu wanne wamechukuliwa kwenda kwenye timu kubwa kubwa duniani. Mchezo ni amani, mchezo ni ajira, mchezo ni utalii, lakini michezo ni afya. Kwa nizidi kuwasihi ya kwamba mpatapo nafasi ya kuongea na wananchi wenu, naomba mwashawishi waende uwanja wa Mkapa. Kesho tuna mechi saa 11 inaanza kuchezwa, na sasa hivi ni bure. Hana sababu mtu kusema kwamba ameshindwa kwenda. Kwa hiyo kama ni bure, na mkoa wetu na takriban ya wananchi wasiopungua milioni 6, na uwanja kapasiti yake ni 60,000. Kwa hiyo ni rahisi sana kuujaza. Kwa hiyo niseme hili niwaombe, kwa sababu vijana wetu wanahitaji morali, wanahitaji support, wanahitaji kujua tu kwamba tunawathamini. Nakumbuka tulivyofanya kwenye Taifa Star, wingi wetu ule uliongeza morali kwa wachezaji wetu na hatimaye wakashinda. Sasa na uhakika pia ukiwapa morali vijana wetu kwa kujaza ule uwanja, matokeo tutayapata mazuri, na siku moja tutakaa kwenye TV tukiangalia Brazil vijana wetu wakicheza na kuonyesha uwezo na taifa letu kupata heshima.